No, hii ni shit.
Kwa vile tulikosana.
Mm.
Sasa mahali pa sikuwa na pesa hata shilingi 100, maisha ilikuwa ngumu. Sasa bibi kama alikuwa vitu zake, mimi nilichukua manguo zangu na vitu zingine ikanibidi niweke kwa rafiki yangu Thika, nguo za kuvaa, za kubadilisha na blanket. Sasa nilifikiria, niliongea na huyo beste yangu nikamwambia, bana, nimelemewa maisha, nimelemewa maisha, fanyaje na pesa sina sasa. Akaniambia hapa ni mahali pangu paka tena naweza kufanyia ni kukuwekea tu hizi manguo za alafu sasa uangalie vile unaweza fanya. Nikafikiria nikakuja hapa. Niliongea na huyu hawa masoja, ilikuwa usiku, wakaniambia bwana, kama unaweza kaa hapo, we lala hapo eh, we lala hapo, Mungu atakufungulia njia. Sasa ikifika asubuhi, huwa natokanga na hizi tools zangu naenda kutafuta. Ikifika jioni, kitu kama saa 1 hivi, inanipata hapa nalala. Wako hapa usiku, wanachunguza hapa, wako round. Unajua wamejifunga huku ndani, saa zingine wanalala, niko tu hapo peke yangu. Sasa naona hii maisha imekuwa ngumu kwangu, inanifinya. Tafadhali unisaidie.
Na hapa
Yes, hapa. Eh.
na hapa unasema ulikosana na bibi, wewe kati yako na bibi.
Maisha ilikuwa ngumu upande wa kazi. Kazi ilikosekana ikakosekana. Sasa hivyo ndio ilikuwa. Sasa kama alianza kunidharau vitu kama hizo, asingewezana kuongea hata kuambia pasta yangu, eh? Ilinibidi ninyamaze tu, na hata yeye niliona kama moyo yangu imeanza kuchoka na yeye, sababu bibi naye kama ni ukweli mnateseka tu na bwana, kama Mungu aliwapangia vyema unapata mkiendelea, ndio kama ndio vile watu wapo. Sasa vile niliona kama ni ngumu, unajua mimi naenda kanisani, yeye haendi, hawezi jua. Mimi nafundishwa huko, yeye afundishwi, hajui mambo ya Mungu. Sasa niliona hii ni ngumu, nikawachana naye nikakaa. Sasa kuanzia hiyo siku niko hapa na mwezi 3, ukiconfirm watakwambia niko hapa na mwezi 3. Sijaambia mtu yoyote hii shida yangu sababu naibika, alafu utaambia nani? Pengine unaweza ambia mwenye ukimwambia anaanza kukuharibu jina, na kuna moyo yenye kuna watu wanasaidia watu. Ndio kwa maana vile nilikuona vile tuliongea, ili nibidi tu jamaa, wacha tu nimwambie, pengine Mungu amenifungulia hapo kuliko kukaa anaumia. Sasa saa zingine ikifika usiku ikilemea sana, kuna soja mwingine hapa ni Mluhya, ni mtu mzuri sana, ananiletanga ugali. Hata sahani, unaona zile sahani, ananiambianga bana aje, leta sahani.
Mm. Mm.
Nachukua sahani moja ananiwekea food, nikitaka kula naweka hapo.
Na naam.
Unaona hizi tools nikisha kosa kazi, sasa kuzibeba inakuanga shida, naziingiza hapa juu.
Mm.
Eh, alafu
Now before uendelee na hii mambo,
eh,
kuna kitu cha kwanza ambacho lazima tujue ama tuelewe ni gani. Nyumbani kamili ni wapi bro?
Nyumbani kamili ni hapa research. Hata ID yangu ningekuonyesha, na ID yangu kuna mama fulani alishika hapa, nilienda kuchukua unga hiyo siku sikuwa sawa, nikamuelezea si unikopeshe, nikipata pesa nitakulipa. Akasema hapana, mwenye duka yuko, labda ukileta kitu ya kushika. Nikasema ID yangu ndio hii, sijachukua hii ID hadi leo.
Iko wapi ID?
Iko hapo, unaona hiyo njia ya pipeline. Huyo mama ako hapo na M-Pesa hapo hapo chini, hata ufike chini hapo karibu eh. Ni ukweli hata saa hii hata tukienda hapo nitachukua ID ni 90 kwa peke yake, niliacha ID yangu hapo.
Huyo mama alishika ID sababu ya 90 bob,
Ya unga, nilimpea unga nikamwachia ID ili ajue ukweli, nikipata nitampea, alafu nachukua.
na hiyo unga sababu hapa umeleta mali unaishi.
Sasa unga hao watu wao wanasemanga ukienda kibarua upate letako hata kaunga, na tupike tukule pamoja.
Mm.
Ni masoja wa usiku.
Sasa mimi hata zingine naaibika, naona nifanyaje? Ukweli itakuwa nikilala njaa sababu wakikataa kunipea nitalala hivyo. Kuna siku nilikuwa njaa siku nzima. Kesho yake nikakuwa hivyo. Nilikula once kwa siku ngapi? Mbili. Hiyo sijawahi hata huwezi jua.
Umesema nyumbani wazazi wako wapi?
Wazazi wajiwezi, wamelemewa hapa research, wamelemewa kabisa hapa Kemri.
Wako wapi? Research ni wapi? Kisian. Hapo ndio boma iko.
Hapo ndio boma hii
Na wako wote,
na wako wote,
baba na mama na mandugu zako wengine
naye pia wako, lakini mi ndio mkubwa,
wako nyumbani. Wewe ndiye mkubwa.
mi ndio mkubwa. Sasa najaribu maisha iendelee. Kuna mtu alinisaidia na si mtu, mamangu mzazi, chenye ilinikasirisha sana na nitoke nyumbani. Alinisaidia na mabati zingine nne, nikajenga nyumba ingine hapa, hata tukienda utaona. Sasa kuna siku nilitoka nikienda kazi, kabla niende nipate yule msichana niishi naye, akang'oa, nikapata kama amechukua mabati zake, nyumba ikabaki wazi hivyo tu.
Ni mamako mzazi
Ni mamangu mzazi na kuna mamangu pia, babangu akona wamama ngapi? Wawili.
na mama yuko nyumbani,
Wako, lakini si mama wa kuongea naye, kichwa inaruka.
lakini yuko nyumbani.
Ni yuko.
Kusikiza anasikiza, akiongeleshwa anasikia.
Ana yule kuna venye kama vile alifanya hiyo jambo, chief mwenyewe alienda hapo akamchapa. Nilienda kwa polisi nikaripoti, nikapewa kitu yenye inaitwa OB number, wakaniambia niende na witness niwachukue kwa kulingana na chenye walinifanyia. Sasa sijaenda sababu sina pesa ya kupea polisi na tuende. Hiyo peke yake walifanya kitu mbaya sana nyumbani, walinifanyia kitu mbaya, kila mtu alikataa, sababu huko nyumbani watu wananipenda, kila mtu alikataa hiyo area, wakalaani
Research iko wapi hapa Kisumu?
Research ni hapa Kemri, ufiki kesi yake,
Hatufiki Kisian.
ufiki kesi yake.
Na baba yuko,
Baba ni mzee, ni mzee na ni mzee wale mzee wa kitambo yako
lakini yuko ako salama. Nao mandugu zako wako wapi?
Au mwenye ananifuata ni kama alikuwa mmoja hao wa kufanya hiyo jambo, nikisha toka sasa alipotea, na anakuanga mwizi
Kuna mwingine yuko nyumbani?
last born,
Yuko. Ako na miaka mingapi?
ako form 4 hapa Tienga. Sasa unaona mimi naye niko na masomo na hao wenye wananifuata wa pili hawajaenda hata kidogo, wale walikataa hata primary wako maliza. Sasa waliingilia hizi vitu vya kukula kula. Sasa huu last born ndio ni kama hata mimi naweza ongea naye sababu ni mtu wa kuelewa.
Ni mtu wa kuelewa.
Hata kitambo vile nilikuwa nyumbani nilikuwa namwendea shuleni.
Na huyu mama ambaye unasema alichukua ID yako, alikwambia lazima upeleke pesa 90,
Sasa huu mama alisema vizuri, hawezi peana na mwenye duka hayuko. Sasa lazima niache kitu yenye anashika ili akuwe sure na mimi. Naona kuna ID yangu.
so ako na ID yako, ako na ID yako. Na nyumbani tunaweza enda?
Nyumbani mi nataka nishike hao, lazima nishike hao sababu chief aliniambia hiyo si jambo nzuri. Chief mwenyewe hata sahii tukienda kwake atakwambia chief alitoa youth zake akaenda akafukuza watu kwa hiyo boma kabisa, kulingana na chenye walifanya.
Na kwa chief ni karibu ama ni mbali?
Kwa chief ni karibu.
Tunaweza enda?
Tunaweza enda, unaweza kumuuliza. Ni ukweli nilipiga ripoti, akatoa yake akafukuza wale watu, nikaenda kwa polisi, kwa polisi nikushusha.
It's okay. Sasa kuishi ni hapo unaishi. Kwa saizi ni hapa hapa tu ndio unaishi.
Sasa saizi ni hapa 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 ndo. Ndio kwa maana mchana ni ngumu kwangu nikae hapa, sababu macho watu sasa nitakaa kama wazimu, wataniweka kwa kategoria ingine yenye siko. Ndio kwa maana nilikwambia, uniambia tuende kwa nyumba, nikasema ilikuwa ngumu, niliaibika. Sasa nikasema itanibidi tu nikwambie ukweli.
Na huyu bibi ulimpata lini? Mwaka gani?
Huu bibi nimekaa naye hata hapo Tonglo nimekaa naye, hata hapo Tonglo nimerent nyumba hapo Tonglo, nikakaa naye ndio tulihama tukienda huko. Kitambo tulikuwa tunaishi maisha nzuri, hadi nilikuwa najenga napata pesa zingine, najenga napata pesa, simu yangu ilikuwa hivyo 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 tu. Alafu ndio tukahama tukaenda huko, waliongeza pesa ya nyumba, tukapata ile nyumba cheap, tunaweza maintain kulipa, tukaingia kwa hiyo nyumba.
So, okay. Akona watoto wako?
Mmoja ni wangu, mmoja si wangu.
So sasa hiyo hujui ni anaishi wapi?
Sasa inasemekana anaonekana huwa watu, kuna wenye wanamuona, kuna saa zingine kuna wenye hawamuoni, saa zingine kuna anaonekana, saa zingine tu hivyo tu, once once tu. Sasa mali anaishi huwezi jua.
Umesema tunaweza enda nyumbani sasa hivi.
Saa hii mimi nataka ni
Ama tuende tu hata kwa ndugu ya baba yako, kwa anko.
sasa, kuna ndugu ya babangu, yaani mtu wangu kabisa, ananipenda. Sasa hapo naye yangu inakubali na hata hapo nyumbani kwetu tunaweza pita nikuonyeshe vile waling'oa mabati, sababu ileta hiyo kesi na kupita tu, mimi siogopi, mimi nasema ukweli.
Kwa ni wapi?
Ili nipate usaidizi lazima niseme ukweli.
So tunaweza So tunaweza enda kwa huyo ndugu ya baba yako.
Sasa tupite nyumbani hivi chini nikuonyeshe kwetu, alafu uone nikuonyeshe hiyo nyumba, ndio tupite tuende kwa hiyo nyumba ya baba.
Okay. Sawa, tuende.
Mimi nakubali.
So unabeba tools?
Tools, sisi tools huwa nawekanga hapa.
Mtu hawezi chukua?
Kuna mwenye naweza jua.
Unaweka pale juu.
Kuna venye najua sana. Nikisharudi ndugu zangu. Hapa chini kama
Ndogo ndio ilikuwa ni yako. Na hii kubwa?
Hiyo ya brother yangu mwingine.
Yeah?
Ya brother yangu mwingine.
So hii ndogo ndo hii yenye iko nyuma yake.
Ndio nilikuwa nataka nibadilishe.
Na nani alibomoa?
Nilikuwa mama yangu alinisaidia na mabati 4. Akarudi akachukua zake.
Alikusaidia na mabati 4, akarudi akachukua. So ukampeleka kwa polisi.
Nikaripoti sababu vitu zangu zilipotea.
Sasa ilikuwa kaa wizi.
Vitu zako zilipotea.
Eh.
Na huyu mama ni nani?
Huyu mama ni jirani.
Ni jirani. Anakujua?
Eh.
Twende msalimie hata kwake pale. Hii ni kanisa ama ni nyumbani kwake?
Hii ni kanisa yake.
Naweza enda nimsalimie?
Eh, wewe.
Eh.
Eh.
Sawa.
Nyumba ya hii ni hapo.
Eh. Ni hapa? Oh, baba yake yuko?
Sijui bado ona yeye.
Lakini kwao ni hapa. Nyumbani kwao ni hapa?
Eh, hapa hapa hapa.
Oh.
Tuelewani.
Anasema ni ndugu yako huyo. Hamuelewani kwa nini na ni kwenu?
Tuelewani.
Si ni kwenu nyumbani?
Mbona nataka kumsalamia?
Niko msalimia tu.
Sawa.
Sina mambo mengi.
Sawa.
Hodi. Habari ya boss?
Salama.
Naam. Nimekutembelea kidogo. Na mvua inakusumbua, inaingia hadi kwa nani?
Mvua inanyesha huku kinoma.
Oh. Nimetembea tu kidogo tu. Jamaa amelileta. Sijui hapa ndio kwao au ni kwao. Oh. Na hii yuko tu town. Mbona yuko nyumbani?
Yuko tu town.
Eh?
Kutoka hapa mpaka town ni 50.
Sasa hata kama ni 50 ya lakini hajaishi nyumbani.
Ina depend, inalingana.
Kwa nini?
Kila mtu ako na starehe yake.
Hapa ni karibu. Sasa unajua kama ni karibu na jamaa aishi nyumbani inaleta issue mingi.
Niambie.
Alikuwa mtoto mzuri kabisa. Nikamjengea nyumba hapa.
Pale nyuma ile yenye
Ah, pale pale hiyo nyumba mpya iko.
Nyumba yake ya kwanza.
Nikamjengea nyumba pale. Akaoa mtoto, akaoa bibi.